Fundi.
Ah, vipi Zera?
Habari za asubuhi.
Safi, kwema?
Kwema. Ndugu yangu, ujio ni wa kwako.
Ndio, nakusikia.
Ujio huu ni wa kwako. Lakini we bwana Sika, unachokifanya mimi sipendezewi kabisa. Hivi unaanzaje kuingilia familia yangu wewe? Nasema na wewe Sika. We kama nani kwenye familia yangu? Wale ni wadogo zangu mimi. Unaanzaje kuwapa ushauri wa kwenda sijui kwa mganga sijui kwa nani? Sika. Sitamani uingie kwenye familia yangu. Utajikuta hupo kwenye matatizo, utashindwa kusaidiwa. Nadhani unanifahamu vizuri. Sitaki uingilie familia yangu, wale ni wadogo zangu mimi. We kama nani kwenye familia yangu? Sasa basi, ninachokisema, sitaji kushirikiana kwa lolote na wadogo zangu kuhusu huo msaada unaopa wewe. Kufanya kitu kibaya. Mimi naondoka.
Sawa, nimekuelewa baba.
Eh.
Huyu jamaa kajuaje?
Kaza. Vipi? Kama kawa. Kwa dogo. Vipi je? Poa. Mbona juzi umepigwa sana mwanangu pale? Amekufanya nini yule jamaa?
Wapi? Mbona hivi?
Wewe hapo pale chini. Unajua nini? Huyu hapa huyu. Juzi kipindi tunatoka bondeni hivi. Au tumemkuta jamaa pale chini. Tulivyomkuta akaanza kushikwa bindu huyo hapo hadi huruma kapigwa.
Dogo mbea eh.
Sio mbea, mimi naongea ukweli au kisa unaogopa na nini? Blaza yupo hapa. Atakuona mshamba.
Friji aligandishe.
Kishasema friji aligandishi maana yake kitu cha ukweli. Umeona? Umepigwa, kwani uongo? Wakapigwa ndugu yenu huyu. Umeona? Anaambia mwanangu kausha usiende kusema, nikasema huo chizi huo. Unakaja kizembezembe namna hiyo?
Sio kweli nawe.
Ah, sio kweli. Maana ya uongo, yani ya uongo anaongea.
Ya uongo.
Hujapigwa.
Sijapigwa. Kasemaje mbele ya wakubwa naye?
Haya. Bwana nataka tuseme peke yangu.
Oi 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 yo. Oya ni aje wanangu, naona mzee vipi mzee Upala? Sawa shikamoo. Sawa naona upo.
Dogo.
Eh, ni aje wanangu?
Fresh.
Poa kama kawa.
Kama kawaida.
Uhakika mkiniona mimi mnanikwambia oyo.
Ah, mimi sinakuelewa, mimi nakuelewa ndugu yangu.
Au sio?
Nakuelewa.
Mkinionaga mimi kwenye kijiwe hiki. Kwanza kama sijafika lazima mpoze. Si ndio?
Ndio.
Ni kwa sababu mimi kila siku mapya hayaishi.
Kweli.
Na mapya. Umeona bwana, mkiniona mimi mapya hayaishi. Mimi kuonekana mimi kijiwe hiki lazima kupoze.
Mimi sinakuelewa ndugu yangu, mimi nakuelewa.
Au sio?
Mimi nakuelewa.
Ah, ndio hivyo mwanangu, mimi ndio nishaingia kitangoja mimi kubwa. Nikupeni nani udambwi udambwi.
Hapo sasa lete mapya.
Tukae chini bwana. Wewe kama unavyojua lazima tukae. Umeona?
Akubali.
Umeona bwana? Kuna rafiki yangu, si unamjua rafiki yangu Zira?
Namjua yule tena huyo.
Kila siku mwanangu anakuja nyumbani, mwanangu tunapiga mastori. Lakini mwanangu kilichonisikiza kanipa mastori. Mwanangu stori yenyewe yako vipi? Mbona vitu baya anakuja kuniambia kuhusu kwao hivi?
Ndio hivyo alivyokuambia hivyo.
Poa basi washikaji. Basi kama ndio hivyo mwanangu. Kama vipi ngoja mimi nipite tu.
Sasa unapita wapi mbona haujamalizia mwanangu?
Yaani acha tu ndugu yangu. Ngoja mimi nipite tu.
Au sio?
Eh.
Barida.
Au sio? Ah, poa mwanangu, kuishi kwa amani.
Haina noma. Ila hatujamuelewa. Ah, nitamuelewa tu.
Nitaelewa tu.
Sasa mnajua nini wanangu? Hapa mimi naona kama Hakuna nani, hakuna ni sielewelewi. Acha mimi niondoke.
Dogo.
Vipi?
Fresh vipi?
Fresh naona.
Kama kaa.
Ah, kaa komando mwanangu.
Ah, komando wapi bwana?
Sema.
Ah, fresh. Kama umetulia tu kilini.
Nimetulia hapa sielewi kabisa.
Sasa unasikia?
Eh.
Niko kidogo kwa rafiki yangu.
Nani?
Sika.
Ah.
Ameniambia tuende kwa mganga. Yaani atupeleke kwa mganga.
Kwa mganga?
Yeah. Akasema yaani kama bado hamuelewi, kesho njooni tuende kwa mganga.
Kwa mganga bwana blaza. Sio kweli.
Sasa ndugu yangu, sio kweli vipi?
Sikia. Waganga wanakuwaga na masharti magumu sana.
Tunapolikalia kimya mdogo wangu ili itatukosti kwa sababu mle kama kuna mali.
Ehe, afadhali nimekukuta Kivumbi. Yaani mwangu wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana, lakini kuanzia sasa hivi hivi nilivyokuja hapa, sawa? Habari za kuja nyumbani kwangu kuja kufuata sijui ushauri sijui nini. Yaani achana na mimi kabisa, sawa? Sijui tumeelewana. Yaani kuanzia sasa hivi nyumbani kwangu sitaki ufuate ushauri wa aina yoyote. Mimi naondoka.
Ndugu yangu, kwani kuna shida gani?
Sitaki maswali.
Sika. Sika.
Haya. Unaona sasa. Kwa mganga tunaendaje?
Ndugu yangu. Mimi mwenyewe sielewi yani nini kimemkuta ndugu yangu. Kwa sababu haiwezekani.
Au kuna mambo umemfanyia mabaya?
Sasa ningekuwa nimemfanyia mambo mabaya, asingenipa ushauri wa kusema tuje kwa mganga. Na sijui kabadilika nini mpaka sasa hivi anakuja kusema kwamba hataki niende nikaombe ushauri sijui nini na nini.
Hili ishakuwa tatizo. Ila cha kufanya lakini kama utojali. Mimi nilionelea turudi tena kwa shangazi. Kwa sababu sasa hivi yule pale ndo msaada wetu mkubwa. Kwa hiyo turudi tukamsikilize tena mara ya pili ataongea nini.
Lakini umesikia kauli aliyotoa shangazi. Kauli ya mwisho si umesikia?
Ndio. Lakini tusichoke.
Haya, Chigo. Mimi kwa shangazi siendi tena. Kwa sababu tunaweza tukamletea matatizo. Umeona? Yaani mpaka sasa hivi yani nina imani kabisa kaka, yani kashakuwa mnyama, sio binadamu tena. Kwa sababu haiwezekani amfanyie vitu kama vile shangazi. Umesikia?
Kwa hiyo kwa shangazi arudi baba.
Mdogo wangu mimi sikudanganya. Mimi kwa shangazi tena siendi. Yaani sirudi tena kwa shangazi.
Basi sikia, mimi ngoja nirudi.
Unaenda kwa shangazi?
Naenda.
Sawa, wewe nenda kwa shangazi.
Ngoja niende bwana.
Yoyote atakavyokuja kukwambia, utakuja kuniambia.
Yule ndo msaada wetu. Mimi ngoja niende bwana, kama atanifukuza tena sawa, kama labda atatuonea huruma basi nitakuletea majibu.
Haina shida.
Ila nimepika ndizi pale.
Ah, zipo.
Eh.
Poa poa.
Poa, baadaye.
Poa dogo. Shangazi katukataa. Rafiki naye tuliotoka mbali damu damu anakuja anabadilika ghafla bila mimi kutegemea. Kwani kuna nini kinachotuzunguka hapa? Sasa tutakimbilia wapi? Maana mimi nashindwa.
Vipi bwana Zela? Sina shida na salamu yako. Sina shida kabisa na salamu yako kidogodogo. Hivi kidogodogo, wewe ndio kunitolea siri zangu mimi? Kidogodogo kaka. Nilikuamini sana ndugu yangu. Nilikuamini kidogodogo, lakini kwa ulilofanya kidogodogo. Sasa nakuahidi, leo ndio siku yako ya mwisho kuishi duniani. Unanielewa ninachosema?
Nisamehe tu ndugu yangu.
Kidogodogo, siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe kabisa kidogodogo. Sasa sikia, leo kama nilivyosema, leo ndio siku yako ya mwisho kuishi duniani.
Nisamehe tu ndugu yangu. Nisamehe tu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu, karibu.
Asante mwenyekiti. Naona una kazi kidogo.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Vipi basi?
Fresh sana.
Kinyonge.
Yangu wewe acha tu.
Karibu, karibu ndugu yangu. Karibu sana bwana Siko. Tukae, tukae.
Jua linawaka hivi. Jua linawaka kweli. Sasa mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nina matatizo. Tena nina matatizo kweli kweli. Matatizo yenyewe kuhusu tunapokaa pale kama unavyojua. Nipo mimi na brother. Sasa leo siku ya tatu brother hajarudi nyumbani. Na tena hili yani sio kawaida yake.
Hajarudi nyumbani.
Hajarudi nyumbani. Ndio hivyo mwenyekiti. Ana siku ya tatu hajarudi nyumbani.
Vipi lakini majirani? Wote wana habari?
Majirani kusema ukweli sijatoa taarifa.
Bwana kidogo dogo. Pole sana. Pole sana ndugu yangu. Sasa hapa kesho haina budi niitishe mkutano. Maana tatizo kubwa sana ni kitongoji chetu.
Basi sawa mwenyekiti. Mimi nashukuru.
Kesho bali niitishe kikao. Ili tujue, tutajua. Na wala usiwe na wasiwasi wala nini.
Basi sawa, mimi naenda mwenyekiti.
Sawa.
Ila fanya hivyo kama ulivyosema.
Usijali mzee.
Brother wangu.
Kweli ndugu yangu. Pole sana bwana Siko. Pole sana.
Asante.
Sawa.
Basi ngoja mimi nikuache mwenyekiti.
Ah, ndugu wangu, safari njema. Lakini usijali bwana, usijali. Umepotea. Na hii tatizo kubwa. Bwana wapigie wajumbe. Mjumbe.
Nakupata. Bwana, yani nilikuwa napenda uje saa hizi nyumbani. Mpitie na mjumbe Salumu. Fanya hivi. Mwabala aino fimbo yani lamsilaga kichwa wangu nisa kuwalamsa lelodi kuna taarifa nobani wenyu. Mwabala aino lo fimbo yani lamsilaga kichwa wangu nisa kuwalamsa lelodi kuna kazi, kuna taarifa na
Sikieni, nafurahi sana uwepo wenu nyinyi. Nyinyi bila mimi si chochote. Hata mashamba yangu bila nyinyi hayawezi kulima bila nyinyi. Hivyo basi, kuna taarifa nimekuja kumpeni. Leo usiku kuna nzukule mwingine anakuja. Huyo nzukule mgeni anaitwa Kidogodogo. Nadhani mnanifahamu vizuri. Tumeelewana? Usiku wa leo nzukule mpya anakuja na jina lake anaitwa Kidogodogo. Tumeelewana vizuri?
Shangazi.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana baba.
Asante. Vipi za hapa nyumbani?
Hapa salama, si utoka.
Safi kabisa, shikamoo.
Marahaba, karibu tukae.
Ah, tukae chini.
Hapa simama wima.
Ah, haina shida. Sasa wewe unakaa wapi?
Kaka.
Kama vipi wewe sawa.
Basi wote tusimame.
Sawa. Vipi lakini dada zangu wapo poa?
Dada zako wote wako salama.
Sawa.
Sijui kaka.
Ah, jambo kabisa.
Hajambo eh?
Jambo. Shangazi.
Wewe mwanangu.
Mimi nikiwa kama mwanao. Kiukweli bado yaani kuna vitu ambavyo haviko sawa.
Vitu gani ambavyo haviko sawa?
Kwa sababu shangazi, wewe sasa hivi ndio msaada mkubwa uliobaki kwetu sisi. Mimi na kakaangu.
Kuna tatizo gani tena lingine?
Shangazi, hakuna tatizo lingine zaidi ya kuhusu shimo shangazi.
Shimo tena?
Mimi nimerudi tena kwako kama shangazi, labda
Hivi wewe Chibu, hivi una akili kweli kichwani mwako wewe? Nikwambieje mpaka unielewe? Sikiliza nikwambie. Mimi sina maana kwamba siwataki nyie au nawatenga. Ila naomba unielewe kama nilivyokuambia. Mkiwa na shida njooni, ila sio kuhusu upumbavu wa shimo.
sisi tutakuwa yani wageni wa nani sasa?
Yote haya yakasababisha baba yenu. Kwa hiyo ninachokuomba ondoka. Sihitaji tena upumbavu wako.
Sawa, mimi naenda.
Nenda.
Wasalimie jina dada akija.
Nenda. Yaani hao watoto wanatatua matatizo tena lawama. Niongee mara ngapi mpaka wanielewe? Mbona wanapenda kunipa mtihani hivi?